Wachimba dhahabu, wale wachimba diamond, hautapata dhahabu na diamond huku kando ya barabara. Kule Kongo iko kwa barabara, nisikia ni uongo tu, watu wanadanganyana ati Kongo dhahabu unaokota kwa barabara. Ni uongo tu. Wewe Mkongo basi, mimi si Mkongo. Huyu Mkongo amesema hiyo ni uongo. Na kweli ingekuwa inaokotwa kwa barabara ungekuwa hapa baba, si ungekuwa huko ukiokota? Si ni ukweli? Si angekuwa Kongo akiokota? So inachimbwa, na niliambiwa na mtu mmoja, kwanza ndio ipatikane lazima watu wafe ndani wengi. Basi niliambiwa watu wakishachimba hiyo kuingia huko chini inalipuka, inaingia ndani. Ikishaingia tu ndani pa, basi watu wanapata dhahabu. Hapo watachimba dhahabu muda mrefu sana. Lakini niliambiwa pale kuna kufia watu kama hawa. Yaani hivyo ninyi mko kwa kanisa, wale watu wanakufa, ndio hiyo mine itoe dhahabu inaua watu kama nyinyi. Yaani miungu ile iko Kongo inaitunza dhahabu ya Kongo, inakula hii sadaka. Hii ndio sadaka inameza, alafu wale watu wanabaki wanaanza kutoa dhahabu. Yaani mtu anaanza kutoa dhahabu kwa haraka. Unasikia kuna mmoja ametoa hii, si ndio baba? Nashukuru Mungu niko na mshuhuda hapa tena, ni pastor. Hawezi akaongea uongo. Kwa hivyo vitu zimefichwa. Ndio maandiko unasema ni utukufu wa Mungu kuficha vitu. Ndani yako kuna vitu zimefichwa mami. Ile kitu unaweza fanya kubwa, kitu unaweza fanya kubwa kwa maishani mwako ni kugundua kile kitu kimefichwa ndani yako. Number one. Kama unataka kutembea na baraka ni lazima utambue baba nini imefichwa ndani yako. Usipotambua kile kimefichwa ndani yako utakula shida my friend, uanze kula shida na fork. Bwana asifiwe sana. Yaani utakula shida uikulie high table. Wewe nikuulize, kuna mtu aliitwa Lazaro alikuwa anakaa kwa lango la tajiri. Ule ni tajiri, Lazaro anakaanga hapa kwa mlango akisemanga yeye ni mwokovu. Unajua kuna wokovu na hiyo tabia, wanaamini ya kwamba umaskini ndio itawapeleka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wewe utaenda kuteseka huko sana. Soma Biblia mzuri sana. Lazaro ilibidi akae kwa kifua ya Abrahamu, maana hakuwa na mahali ya kukaa. Vile unakaa hapa Lord, ndivyo utakaa mbinguni. Badilisha maisha wakati uko alive. Kama Mungu akupatii pesa hapa na mali, unafikiria mbinguni atakupatia ya nini? Wacha uganga uganga na ujinga ujinga. Ile maisha unakaa hapa ndio utakaa mbinguni. Lazaro alikuwa anakaa hapa kwa lango la tajiri. Tajiri hakubahatika kuingia mbinguni. Kwa hivyo wakati Lazaro alifika mbinguni, alianza kutafutiwa mtu wa ukoo wao. Oh, ukaonekana baba Ibrahimu. Akaamua enda kwa Ibrahimu, akaanza kukaa kwa kifua ya Ibrahimu. Hakuwa na mahali ya kukaa. Wacha kusema maskini watafika mbinguni. Maskini wengi ni waongo ndio wapate pesa. Bwana asifiwe sana. Are we together? Hallelujah. So kitu cha muhimu cha kwanza kutambua ndio utembee kwa baraka ni nini iko ndani yangu. Kile kiko ndani yako ni nyota yako, hatima yako, your star. Nyota ya mtu, kuna kitu ambacho kiko ndani yako kinainukanga bila mwalimu. Yaani hauhitaji kwenda shule. Bwana asifiwe sana. Yaani huhitaji kwenda shule, hata bila mwalimu unaitumia. Bila coach voice, kama wewe ni mwimbaji, bila voice coach, unaanza tu, unasikia tu, unajua, unasikia kitu inakwambia sauti bado. Unasikia hapa pana hapa, uko juu kidogo. Yaani unamuuliza nani kakufunza kuimba? Nilianza kuimba tu nikiwa katoto. Mwingine anachora tu, anachora. Unamuuliza nani alikufundisha? Napenda tu kuchora. Yaani nyota yake ndiyo imefichwa. Sasa huyu mtu akiangalia atakuja kukulia nyota. Ndio unaona shetani ni hatari, anapenda kuiba nyota za watu. Hebu inua mkono, sema kwa jina la Yesu, nyota yangu natupa moto. Yeyote amenyosha mkono akaichukua, sema lose my star, sema wachilia nyota yangu, sema kila mwizi wa nyota rejesha nyota yangu, sema kwa jina la Yesu, sema wezi wa nyota rejesha by fire.
Sana. Siku moja msichana alikuja kanisani, siku moja mwaka jana ama mwaka jana part 1 hapo hivyo. Nafikiri Jose alikuwa. Sasa alikaa kule nyuma kule kule. So nikianza kuombea watu, nikafika kule nikamwekelea mkono. Pa, mapepo ikalipuka, akainuka juu. Akaletwa mbele. Basi nilipofika kwa kesi yake, wakaniambia huyu msichana ni mwimbaji hatari, yeye hajui. Unajua kuna watu hujui wewe ni milionea. Mimi nimeona watu milionea lakini wajui. Tena wajui njia ile wanafaa watumie wawe milionea. Yaani wakigundua kilicho ndani yao, yaani hicho kitu wakikileta juu basi. Bwana asifiwe sana. Sasa wakaniambia wakati mmoja alikuwa yuko akiishi Mombasa, kuna watu walimwangalia na wakajua nyota yake. Kwa hivyo ile walifanya, walichukua nyota yake wakaipeleka kwa soko. Kuna soko ulimwengu wa rohoni wanalo. Yaani kuna soko ulimwengu wa rohoni, kama vile kuna soko hapa Lodwar Town. Kuna soko ulimwengu wa rohoni. Hii soko wanauzanga vitu vya rohoni. Wanaweza uza nyota ya mtu, wanaweza uza nafasi ya mtu, wanaweza uza destiny ya mtu. Yaani inauzwa tu, unapoteza, unashangaa, mimi nafasi yangu ikaenda wapi? Karibu sana pastor. Sasa ule msichana wakaniambia waliuzia nyota yake Mnigeria fulani milioni 2. Ule Mnigeria ndiye anaimba Nigeria na anaimba gospel. Haimbi secular. Unajua ukitaka kufanikiwa vizuri lazima ukae mtu wa rohoni. Ukisoma Biblia inasema hivi, juu ya vipawa vyote utamani kipawa cha kutambua maroho. Juu ya vipawa vyote, yaani juu ya kipawa ya kutabiri, juu ya kipawa ya kufanya miujiza, utamani uwe na kipawa ya kutambua maroho, maana maroho ni mengi. Sasa yule msichana kamwombea yule msichana alikuwa usiku akilala anaota kwa makaburini, anakula watu, wanachimbua wafu, wanakula. Hiyo ndio ndoto alikuwa anaota. Sijui kama hiyo clip iliweza kuwekwa kwa internet. Wakati ule sikumbuki, wakati sikuwa naweka vitu kwa internet sana. 2018. 2018 hatukuwa tunaweka vitu kwa internet. Kwa tunamalizana na kesi hivyo. Hatukuwa tunaweka recordings. Sasa yule msichana akamuombea hivyo, akarejea akawa mwimbaji. Lakini nika notice kuna kitu aliekewa. Unajua, nikuonyeshe tu. Kuonyeshe. Sasa huyu amepewa hii na Mungu baraka. Unaona sasa? Lakini shetani anafanyanga hivi. Anakuja akishaichukua nyota anaweka kitu ingine. Anaweza kukuwekea kansa. Sasa watu watasemanga kansa ndio ilikumaliza, pesa yako yote ulitumia kutibiwa kansa China. Kumbe sio kansa ulikuwa unatibiwa. Kuna watu walijisynchronize wakaingia kwa system yako. Hiyo ndio njia wamekumaliza. Sasa hakuna mtu atajua uliibiwa nyota. Wengine unasikia jamaa amefanyika mlevi. Hii ulevi sio ya kawaida. Kuna maroho iko nyuma ya hii ulevi. Shetani amejificha nyuma ya hii ulevi, maana aliibia huyu jamaa nyota, alimwekea vitu hazina bure. Ndio watu wengine huwezi ukaelewa nini inawasumbua haswa. Yaani unamwona jamaa ako na kazi nzuri, lakini hana mbele wala nyuma. Unamuuliza, baba, mshahara unapelekanga wapi? Yaani mpaka watu wanakusanyika watafute kiini cha matatizo ya huyu jamaa iko wapi, kwa sababu mshahara ana nzuri, lakini waliomwibia nyota walimwekea roho ya wastage. Huyo mtu anashikanga pesa leo, ikifika jioni hana kitu. Mimi niliona jamaa moja Nairobi, hii ni miaka kitambo sana, alikuwa analipwa na serikali pastor 70,000 pesa ya Kenya. Hiyo ni kabla mimi nianze kanisa 2010. Kwa hivyo huko 10,000, 70,000 ilikuwa pesa mzuri. Tuseme leo baba ni kama 120,000 hapo, maana inflation imeenda juu. Jamaa akishalipwa alikuwa anaanzia kwa mama Pima. Kwake nyumbani atafika mshahara ukiisha, na hiyo siku ndio atarudi kazi. Yaani pesa yake inaisha hivyo, kwa sababu hao watu wako na teknolojia ya kutransfer utajiri kwa ulimwengu wa rohoni iende kwa mtu mwingine.
Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. So kitu cha muhimu chako cha kutambua, nyota yangu ina nini? Nyota yako ndiyo maisha yako. God bless you, unaweza keti. Nyota yako ndiyo iko na maisha yako. Usipokuwa na nyota yako hauna maisha. I tell you. Hauna. Ndio unaona mtu anaanza kibanda ya kuuza mboga, sukuma hapa. Anauza sukuma leo anakatakata. Anakatakata tu sukuma tu, anakatakata. Unaona? Kwa hiyo kwa kibanda ya sukuma analeta sukari na chumvi, analeta mkate, analeta kukatakata, analeta kitu, analeta unga, analeta kahomo ili ya makaratasi. Unaona anaendelea, anaona hizi vitu nijengea na mabati, anajengea na mabati. Maana ana nyota ya biashara. Haya, anaendelea, anaendelea. Unaona ameanza kuweka bando za unga wa ngano, ameendeleza ile biashara. Haya, muda wa mwaka moja unaona huyu mtu biashara imeshika. Haya, anakakaa, anakakaa. Unaona ameanza kuuza vitu vingine na wholesale. Unaona ameandika hapo wholesale and retailer. Haya, anaendelea, anaendelea. Unaona amekomboa magorofa, amekomboa godown, ameweka mizigo. Unasema huyu jamaa ameanza juzi na anaendelea vizuri sana. Maana ule mtu ako na nyota. Anang'ang'ani kufanya biashara, ana akili smart. Yaani nyota yake iko kwa biashara. Akiingia kwa biashara anang'ang'ana. Kuna mwingine utapata yeye ni mtu wa kufanya counseling. Yaani hajaenda, hajafanya psychology hata ya kidole hivi. Lakini ukienda kwake na mke yako anawaongelesha, mnakuwa wenye amani. Sasa unaona huyu mtu anataka masomo. Unajua masomo ni nini? Masomo ni taa ya kumulika nyota ya mtu itoe ujinga. Sasa huyu anamulikwa na masomo, anasema aende afanye counseling, afanye basics ndio aanze kulipisha counseling. Unaona anaanza kulipisha counseling, anafanyia watu counseling, anawalipisha counseling, anakuwa counselor, anaanza kushauri watu. All of a suddenly anafungua institution. Unaona ako na shule ya kushauri watu. Unasema huyu mtu ni mshauri. Akikuuliza anakuambia mimi nilifanya certificate ya counseling. Ni nyota yake, kwa sababu hiyo ndio baraka iko ndani yake. Wewe nikuulize, hujawahi ona katoto kanasomesha tule twingine, kanatusomesha na tuote tunasikiza. Wewe inua mkono swali, kanasomesha. Unaona hata katoto ni kama mwalimu. Yaani hata akikwambia nyamaza tu ile tunanyamaza, tunasikiza mwalimu, tunainua mkono. Mimi nimeona watoto mpaka wakiekelea wengine mikono na wanapona. Nimeona watoto wanaekelea watoto mkono wanapona, kwa sababu huyu mtoto nyota yake ni mhubiri. Kwa hivyo baraka ya kwanza ya kugundua ni ile iko ndani yako. Baraka ya kwanza iliyekwa ndani yako kuna kitu, ile kitu usipoitambua, my friend, tutakuwekelea mikono tukukanyange na miguu na utaendelea vile vile, kwa sababu kilicho ndani yako hujakitambua wewe. Bwana asifiwe sana. Mimi husema hivi kwa Kizungu, sina ile neno kwa Kiswahili, kwa akili yangu. The greatest discovery is a self-discovery. Yaani utambuzi ule mkuu ni wewe ujitambue. Utambue mimi. Unajua mimi natambua mimi ni mhubiri. Mimi najua hivyo. Mimi najua mimi ni mhubiri. Bwana asifiwe sana. Hata ukanipiga saa 9 usiku, askofu, askofu, amuka hapa kuna watu wanataka mistari mingi. Nitaamuka nifanye hivi. Holy Ghost akaangi mbali na mimi, anakaanga ndani yangu. Nipige tu tamzambis kipa ekema skoponta balada reproskopo. Nianze kuinua hande na kwa spirit. Nikimaliza kuzungusha hande na pa nimekupia mstari. Hapo ndio nitaanza tu, kwa sababu hii ni blessing, ni kitu iko ndani yangu. I don't struggle with it. Unajua vitu viko ndani yako ung'ang'ani nazo. Kitu iko ndani yako haung'ang'ani, hauhitaji external force. Before mtu akuwekelee mikono, you're supposed to be blessed. Naongea elementary blessing. Keti chini kidogo. Keti tu hapa hapa nimeketi. Tutakuja kwako. Kabla tuje kwako.
Kabla tuje, nataka nikuonyeshe elementary blessing. So what has happened to many people, kile kimetendekea watu wengi, nimekwambia ni kuibiwa, waliibiwa. Nimetumia huyu ndugu nikakwambia hii ndio nyota yake, hii ndio baraka yake. Hakuna mtu Mungu aliumba empty, kila mtu alikuja na kitu. Lakini watu wengine, kuna mtu alikuja akampiga teka, akamweka chini, akamnyang'anya kila kitu, akamwacha bila kitu, akaenda na vitu vyake. Hebu sema kwa jina la Yesu, wale walinyang'anya vya kwangu, sema by fire, sema warejeshe, sema warejeshe, walioiba za kwangu warejeshe kwa jina la Yesu, warejeshe, warejeshe, warejeshe. Sema haleluya. Nimekwambia wakiiba wanakuachia kitu ieleweki. Walipokuwa wameiba nyota yangu, mimi nilikuwa mtoto mkorofi, mimi nilikuwa mtoto mzuri. Alafu kuna watu waliona nyota yangu wakaiondoa kwangu, wakaniwekea ukorofi, kutoelewana. Yaani mimi hakuna mtu tulielewana na kuwekelewa vitu bure. Mimi hata kama siko shule na kukua makosa, walikuwa wananiweka kwa list na siko, niko nyumbani. Yaani kwa sababu anajua siwezi kakosekana, niko ndani. Naambia bwana, sikuweko shuleni mimi, sikuweko, angalia register mkanifukuza. Sema kweli ukuweko hapa. Nyumbani jambo likifanyika, Gabuli amefanya hizo vitu bwana. Atafutwe, atafutwe. Ambia bwana siko. Pesa ikipotea mimi ndio nimeiba. Nini ikifanyika mimi ndio nikafanya. Kwa sababu gani? Shetani aliiba nyota yangu akaniwekea kuonewa. Aliiba nyota yangu akaniwekea. Mimi nilikuwa na kuchanganyikiwa kwingi. Hii kuchanganyikiwa mnaona na watoto, kuna mtu amewaibia. Wewe kama mzazi wa muombee. Mimi nasema hivi, na hii sisemangi nikitumia mifano ya watoto wa watu, na tumianga watoto wa mama yangu mimi. Basi mimi venye nimeokoka nimejua kile kilinifanyikia. Shetani alikuja akaiba vitu vyangu na akaniwekea vitu sielewi. Ilichukua mama yangu na dada yangu kuniombea with commitment. Wengine wenu ile maombi mnaomba Yesu ikasaidia? Haiwezi. Nikuulize swali. Hii ni anointing oil, lakini kwa jengine ni mafuta ambayo inaweza pika githeri ama inaweza kaanga chakula. Si ndio? Wewe si una hoteli. Hii mafuta inaweza pika bando moja ya mandazi. Kwa nini? Good. Simple illustration. The size of your destiny determines the size of your battle. Na kuna watu wana uwezo wa kujipigania, kuna watu wanaenda vitani kuwapigania. Tukisoma Genesis 14, Sodom na Gomora, wakati Lutu ameenda kule, Lutu ameshikwa na ameshikwa na watu, hawezi akajipigania. Abrahamu anaondoka anaenda Sodoma, anampigania vita hatari, anamkomboa Lutu na anamrejesha kwake na anamrejeshea vitu vyake. Hivi ndivyo tunafanyia watoto wetu, tunaenda tunapigana, shetani anaachilia watoto wetu apende asipende, na tunawarejesha na nyota zao na hatima zao kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto aliyekuwa mkunywa bangi anaingia kwa kanisa, anaabudu Yesu, destiny yake inang'aa. Maana wengine msipoomba mtoto ule anafaa kuwasaidia ashapotea. Kwa imagine mamangu angeomba leo, bado angekuwa anatembea na matoto. Mamangu anatembelea, anabebwa left kwa sababu yangu. Tuko pamoja? Kile kinafanya mama yangu gari ikurudishwe nyumbani, aambiwe ingia, tuende mahali unataka. Kwa hiyo unataka kwenda wapi mama? Anapelekwa ni sababu yangu. Ile maombi aliomba akafunga, leo anakula matunda yake, maana aliombea mtoto mwenye nyota. Ombea watoto wako, acha mchezo uko naye. Bwana asifiwe sana. Watoto wamerogwa shuleni, madevil wamejaa, Illuminati wamejaa, Freemason wamejaa. Huyu mtoto ajua watu wanashikanga watu wenyewe. Aliletewa tu juice, kumbe hii juice ni dawa ya kichawi.
Alipewa kitabu asome, alifikiria ni storybook, kumbe ni kitabu cha kichawi. Unajua kwa Biblia kuna vitabu za wachawi. Maandiko yanasema na waliposhahubiri watu wakatoa vitabu vyao vya kichawi na wakapata ilikuwa na gharama ya milioni 50 pesa ya leo dola za Marekani, na wale watu walioamini wakachoma vitabu vya wachawi. Ule msichana niliwaambia niliombea Nairobi, niliwauliza huyu msichana kwani mnatumianga nini? Wakaniambia waliandika 1922 ndio waliandika habari za huyo msichana. Waliandika mwaka wa 1922 ndio waliandika habari ya huyo msichana. Atazaliwa na atakuwa wa mashetani. Kwa hivyo alizaliwa kama already imeandikwa. Na wewe unajua Yesu aliandika habari za kwako kitambo. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 15 16, siku zangu hazikufichwa kwa kitabu chako, ile siku niliyokilifanyika chini ya mama, kabla nifanyike kwa tumbo ya mama yangu, siku zangu hazikufichwa kwako, ziliandikwa kwa kitabu chako. Yaani kila kitu kunihusu iliandikwa, mambo inayokuhusu inafaa imeandikwa. Unafaa uingie kwa kitabu ya mbinguni, uanze kuomba hiyo kitabu ianze kutimia kwa maisha yako. Kama ilisema utakuwa chifu. The generation of the earth and the heavens in the day they were created. So dunia yote iliumbwa siku moja, ile ilifanyika ni manifestations. Ukisoma mstari wa inasema ya kwamba because there was no a man to till the ground, hakukuwa mtu wa kuilima dunia. Kwa hivyo mwanadamu angeweza, mvua iko inanyesha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuna baraka ndani yako. Kuna ukuu ndani yako. Wacha kakaange. Pastor, pastor, uniombee. Pastor, uniweke kwa maombi. Kwani kwa maombi ni container. Si hata wewe ufungue ingie. Fungua hiyo container jiingize yenyewe kwa maombi basi. Unajua wahubiri Wakikuyu wanasemanga tumewanania sana. Yaani tumewafanya, hiyo neno kwa Kiswahili ama Kizungu ni nini? Yaani we have handled you like babies too much. Mtu mmoja juzi aliniambia nimwambie, niambia sikuombei. Unifuate nikienda maombi. Niambia hiyo sikuombei. Nilikuambia ilifanyika haya. Nilikuambia ilifanyika haya. Hiyo nilikwambia ufanye nini? Nikwambia ufanye. Ndio ufanye. Sikuombei. Na akifikiria ni mchezo, sikumuombea. Nilimwombea kuwa mgonjwa akapona hapo hapo, hakuwa anatembea. Akafanya hivi, akasema haya, I'm good. Akaenda. Akaenda. Mtu aliyekuwa na mgonjwa akitoka kwa taksi, akangojea, amwambia nimeshuka taksi, akafikiria anaenda kumtoa kwa gari. Alikutana naye akipanda stairs. Sasa nikamwambia, I've shown you Jesus. Follow him. Leave me alone, I'm also following him. Nilikuonyesha tu the power of him, not my power. Kuonyesha tu nguvu zake, sio zangu. Nataka nikufundishe yeye umfuate. Watu wengi kile kinawasumbua ni kwa sababu nataka kuombewa. Nyinyi ni wavivu. Ile iko ndani yako huwezi ukaitafuta. Unafaa ukae na wewe mwenyewe uitafute. Niko na kitu. Tingiza mtu mwambie uko na kitu. Tafuta hiyo kitu, kuja hapa kesho. Bwana asifiwe sana. Uliza watoto wangu. Mimi naendaga kesha Monday, natoka Wednesday. Nikiingia kanisani Monday. Na kutoka kwangu kwenda kanisani ni kilomita 10. Niko na gari, iko mafuta, ninageuza ninaenda hapo kwa ukuta ya kanisa, ninaingia prayers. Nachapa prayers usiku, nikisikia usingizi ofisi yangu iko na sofa set, ninalala hapo. Niko na sleeping bag, ninaingia kwa sleeping bag nalala, ninaamuka naingia kanisa naendelea prayers. Kwa sababu niko na kitu ambacho lazima nikipiganie. Lazima upiganie destiny yako. Sio kukaanga hivi, Mungu nataka pesa. Wewe nani alikwambia Mungu ako na pesa mbinguni? Pesa iko benki hapa Lodwar. Nilikwambia pesa itapita hapa chua chua chua, tafuta jinsi ya kuja hapa.
Yes.
Na utatafuta technology, utatafuta watu wenye matatizo wasuluhishie matatizo yao. Hizo ndio pesa inapatikana. Ile ingine ni gifts. Ya pesa ya gift ni kidogo. Mtu wa mwisho kukupatia pesa ya gift ni nani wewe?
Hata Christmas ulipewa kitu. Hata wengine birthday yako ulipewa kitu. Basi wachana na pesa ya gift. Mwambie Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. So baraka za kwanza ziko ndani yako. Na mimi nataka kanisa tuache hii ujinga. Maana mimi najua kuna ujinga kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Watu wa kanisa ni lazy sana. Very lazy. Very lazy. Najua mnipendi nikiongea hivyo. Mimi sinaga shida. Mimi nimefika mahali nimechoka. Mimi niliwaambia nilikuwa nauza sukuma. Hizi ni visu. Mimi nilikuwa nauza sukuma. Hizi ni visu zimenikata nikiuza mboga. Nilikuwa naamka saa 10 niko kwa soko. Nikitoka soko saa 3 niko kwa Biblia. Ninasoma Biblia mpaka saa 6, ninalala kidogo, ninaamuka ninaenda kanisani wanawa. Ninaomba shaka palakata. Ninaomba, ninaomba, ninaomba. Jioni ninarudi kuuza zile mboga zilibaki kama zilibaki. Nikafungua hoteli, nikaendelea vizuri. Nikafungua biashara. Mimi msifikirie nakula sadaka peke yake. Na nikakula, shida iko hapo, ulikuwa unaleta ifanywe nini? Bwana asifiwe sana. Mimi ni kuhani. Na hata ukakosa kuleta yako, kuna watu Mungu ataongelesha waniletee. Mimi sina shida. Maana mimi si mkora. Mimi nilikwambia nikikuombea, unless uko na shida fulani yako mwenyewe, maombi yangu imisi. Nikiita watu wale wana testimony watasimama hivi sana. Maombi yangu imisi. Because I know the God I pray. Bwana asifiwe sana. So chimba hiyo baraka iko ndani yako. Hiyo pigania hiyo. Number 2. Kwa hivyo tumeona mtu alinyang'anywa baraka. Huyu alinyang'anywa baraka, lazima ipiganie. Juzi msichana amekuja kanisani. Huyu ni witness. Hiyo video iko Facebook, enda uiangalie. Msichana amefanya mathematics. Msichana aliniambia yeye anaweza audit hesabu ya Kenya, sisi tukiwa 47 million baba. Mtu anaweza fanya auditing, si ulikuwa wanao? Nikipeana illustration. Yaani msomi, sio mtu wa class 8. Sio mtu alienda kufanya ile masomo rahisi university ni gani? Eh?
Arts.
Social work. Sio mtu alienda kufanya social work university, alienda kufanya mathematics. Mathematics hata mkiwa primary nyinyi mnaitoroka. Mwalimu anakuja unasikia kama umeumwa na mdudu. Yeye amefanya mathematics aka clear university, lakini hana kazi. Anapatanga vibarua.
Ni actuarial science.
Eh?
Hiyo ni actuarial science.
Actuarial science. Good. You have another educated fella here. Pigia pastor makofi. Pastor hubiri sababu ya kuchanganyikiwa, amesoma. Tulikutana naye huko wakati alikuwa KU. Alikuwa ananiita huko na hubiri kidogo kidogo tu. Kisungu ndio alikuwa ananisumbua. Ama ilikuwa inanisumbua kidogo.
Hapana.
Haikuwa inanisumbua. Sasa unaona? Sasa huyu mtu nikamwambia angalia, aliniambia hajawahi ota akiwa university. Ndoto ya mwisho aliota akiwa form 3. Ndoto ya mwisho yeye kuota aliota akiwa form 3. Kwa sababu alikuwa na blessing na ikaibiwa. Hana kitu, amebaki empty. Ni mtu wa kupewa kibarua mwezi 2 inaisha, mwezi 3 inaisha. Hii masomo yote. Huyu mtu anafaa kuajiriwa na county aifanyie auditing. Huyu ni mtu anafaa kufungua farm. Afanye akuwe na shamba inaitwa farm, wale mwelewi farm mtashika huko mbele. Wacha niwaambie ni shamba tu. Ya accounting.
Makampuni.
Makampuni ya kufanyia watu hesabu. Unawafanyia watu kampuni yao, mnawaambia mlitengeneza hasara ama mlitengeneza faida kiwango hiki. Yaani hiyo ni mtu amesoma hicho kiwango. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hiyo destiny ilinyakuliwa kwake. Alikuwa na shida moja hapa, haikuwa inaisha. Alikuwa ever sick. Alikuwa ever stomach problem. Yesu akamfungua. Sio mimi nilimfungua, ni Yesu. Mimi nilikuwa tu chombo cha kusema kwa jina la Yesu, shetani muondoke. Sasa unaona, nikamwambia aende afungue kampuni. So shetani akikunyang'anya destiny, kuja.
Ndio nikuonyeshe kwa nini unafaa kuomba. Huyo ndiye alikunyang'anya. Sasa wewe pambana naye. Chukua destiny yako. Sasa wakati watu wanaomba, hii ndio kitu inatendeka kwa spirit.
Yes. Yes.
Wakati watu wanaomba, sasa wale hamuombi, uliacha mtu akae na vitu vyako. Ndio unaona maandiko yanasema ni mapambano. Salimia mtu mwambie pambania maisha yako. Wacha kukaa hivi. Sasa ukishindwa lazima kuja mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mafuta, aseme leta, leta kwa jina la Yesu, ampe, aambie have your destiny.
Amen.
Amwambie. Sasa na huyu akienda achunge hii, maana hawa bado wanaitaka. Nimekuonyesha practically. God bless you people. Leta tu. Sasa that is number one. Wale watu wengine nitakusomea maandiko. Nahum chapter 2. Nitakusomea Nahum. Nahum verse what? Should be chapter 2 verse 2. Sijui nikapata Kiswahili na furahi, lakini wacha nisome kwanza Kizungu. For the Lord will restore the excellence of Jacob like the excellence of Israel. For the emptier have emptied them out and ruined their vine branches. Kiswahili kinasema nini?
Nahum
Nahum chapter 2 verse 2. Nahum 2:2.
inasema, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli.
Hebu na mkono sema kwa jina la Yesu. Leo ninarejeshewa fahari yangu. Fahari yangu narejeshewa. Sema ninarejeshewa fahari yangu kwa jina la Yesu. Nafasi yangu leo, sema nyota yangu leo ninarejeshewa. Unajua Yakobo ni mtu ambaye sio wa ahadi, lakini Israeli ni mtu wa ahadi. Soma sehemu ya pili.
Inasema hivi. Maana watekao nyara wameiwateka na kuyaharibu matawi ya mzabibu yao.
Simama hapa wewe. Sasa huyu ndani yake kulikuwa na kitu. Kulikuwa na kitu. Kizungu kimetumia a correct word, jina inaitwa the emptier. Keti chini mami. The emptier ni mtu ambaye anatoa kile kiko ndani, anaondoa. Bwana asifiwe sana. Yaani kile unabaki umeshika a shell. Ndio unaona kuna watu mko na kazi lakini unaishi kama mtu hana kazi. Yaani kwa watu mko na ndoa lakini unaishi kama mtu hana ndoa. Wewe na mwanamke hajaolewa hakuna tofauti hata. Hata afadhali hajaolewa.
Amen.
Yaani wewe uko na kazi lakini afadhali yule hana kazi, maana at least anaweza nonea kwa nyumba akiwa amekaa chini. Wewe unafanya kazi, unafanya, unafanya, mwisho wa mwezi hauna kitu. Maana zikiingia hapa hakuna kitu. Vile zinaingia ndipo zinatoka. Naongea kuhusu baraka. Yaani waliweka a system ya kuku empty. Wacha nikuonyeshe kwa mfano. Kuna watu wako na magonjwa hayaeleweki. Yaani mwisho wa mwezi ukifika, madawa ndizo unalipa na unaambiwa pesa imeisha, mtukopeshe hizo zingine, angalau tukitafuta tafuta pesa hapa tuwalipe. Kwa hivyo wewe unafanyia vitu haviko. Wengine wako na roho ya kukopa. Yaani wewe ni mtu wa madeni, hakuna siku asubuhi saa 6 una deni. Yaani unakopa shilingi 1,000, 10,000, unarudisha ikiwa 11,000. Bwana asifiwe sana. Kile kilichosababisha hiyo uelewi. Yaani unapenda tu madeni. Ukishakopa ile uko nayo unaharibu. Yaani mshahara yako unaharibu, unakosa kulipa nyumba ya kwako, unakosa kufanya shopping. Bwana asifiwe sana. Alafu unapigia watu wa benki, si una mshahara, unaenda unachukua overdraft. Mshahara uliharibu. Hakuna mahali, ni system ya kishetani ya kuempty. Kila mara unakuja una empty. Wacha nikushtue. Unajua some, sijasema zote, some Kiswahili samu ni baadhi ya zingine, baadhi ya kampuni zinaokopesha ni za kishetani. Nitarudia, baadhi ya kampuni zinaokopesha pesa ni za kishetani, na mara yote wanapenda uwe na pesa yao. Yaani wataki wewe ukae bila kuwa na pesa yao. Unakanga una deni, yaani kwa sababu ukiwa na pesa yao wanaweza kukuaccess financially. Sasa hakuna siku madeni inaisha, ukitaka kulipa wanakwambia tunaweza kukufanyia top up, tunaweza kukutop up hii deni, tunaweza kukuwekelea kitu juu. Naongea kuhusu baraka. Kwa sababu kwa nini naongea hivi? Unajua mimi nimekaa chini nikaangalia kanisa, nikauliza Mungu, Mungu wewe ni mokora ama hii neno lako sio la kweli, ama sisi Wakristo tumepotea, ama ni kitu gani kinaendelea? Mimi nimehubiri, nikwambia, nimeanza kuhubiri 1996 nikiwa 14 years ndio nimeanza kuhubiri mimi. Nikakuja kuhubiri nikiwa na kuelewa zaidi 2005 ndio nikafanyika pastor, nikaacha kuhubiri kwa vijiji, mikutano za barabarani, nini, nikakuwa pastor ako na kanisa ya kwanza. Nikapewa kanisa na Christian Church International, wakanipa nikawa pastor baada ya kumaliza shule la Biblia. Nikakuwa pastor miaka 3, nikaresign, nikawarejeshea kanisa, nikamwambia nimeenda kuhubiri kama mtume. Nimesikia nimeitwa nihubiri kama mtume, nikaenda kuhubiri kama mtume. Nikaenda Nairobi. Nikakaa Nairobi 2010, nikaanza Shiloh Worship Ministries. Mungu akaniambia sasa uende ukaanze huduma yako. Ndio nikaanza Shiloh Worship Ministries. Mimi si kusumbuka kuregister ministry yangu. Siku moja mtu alinipigia simu akaniambia hajalala. Nikamuuliza mbona usilale bwana? Mimi nakusumbua mimi usilale. Akaniambia bwana, sijalala, nimeambiwa lazima nikusaidie uregister ministry yako. Nikamuuliza unataka? Akaniambia nataka tu 2000. Basi nikampa na mimi nikaenda mission. Hivyo ndio register Shiloh Ministries. Sasa hizi tuko na makanisa Kenya. Kuna mtu ameniambia niende nikamfungulie kanisa Rwanda. Watu wengi wananialikanga lakini sina muda. Kwa sababu mimi sitaki kufanya kazi ina mbele wala nyuma. Nataka kazi kuna mbele wala nyuma. So ndio nikakuwa askofu. So nikauliza Mungu, hii shida iko na wapi? Mimi pia nilikula shida. Ndio sasa Mungu akanifundisha, akanionyesha ujinga zangu zile mimi nilikuwa nazo. Kwa nini nilikula shida? Akaniambia ni ujinga zako. Wewe ni mtoto wako amezaliwa ndani ya ufalme wa uelewi. Nikuulize, kuja Jose. Tuseme huyu ni mtoto wa Uhuru Muigai Kenyatta, rais wetu wa Kenya. Lakini hajui kitu. Hajui kuwa mtoto wa rais ni nini? Hajui mali ya baba yake. Ako hivi tu, miaka ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Hata kuwa mrithi. Biblia inasema as long as the heir is a child. Ijapokuwa tu mrithi atabaki mtoto, atapewa urithi, itakaa na wafanyikazi. Hivi ndivyo kanisa iko. Kanisa lazima tuje kwa hali ya ukomavu. So mtu akisha emptiwa anakaa empty. Anakaa kama mtu ameahidiwa. Sasa huyu mtu anahitaji atafute mtu. Maana sehemu ya pili ya baraka zako ziko na mtu. Kuna mtu ako na baraka zako. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mtu mwenye baraka zako. Nilipofungua kanisa Nairobi, nilikuwa sina vyombo mimi, sikuwa na chombo, sikuwa na pesa. Mimi nilianza huduma nikiwa na shilingi 100 kwa mfuko, na tukimaliza ibada nilikuwa na mbao na nilitoa sadaka ya mbao. Siku yangu ya kwanza nilitoa sadaka ya 20 kanisani ile mimi pasta. Sikuwa na pesa nyingine. That was the only money I had. Leo kanisa letu liko na turnover kubwa sana. Nikikwambia hapa mtaanza kunifuata vibaya vibaya na mimi sitaki. Liko na turnover kubwa sana hata wakati wa corona. Hata wakati wa corona huduma yetu haikushukisha turnover. Maana sisi hatutembei na economy ya ibada, tunatembea na economy ya Mungu. Hatuangalii washirika, tunamwangalia Mungu. Kila mtu ana kiwango cha pesa kile Mungu amemwekea. Kama una kiwango itaingia, kama ulienda kazi au kuenda kazi.
Haijalishi. Maandiko yanasema wateule wataishi kwa imani.
Amen.
So unaelewa hiyo dimension. So kuna mtu ambaye ana vitu vyako. Nilipoanza huduma sikuwa na pesa ya kununua vyombo wala vyombo. Kuna ombi moja nilikuwa naomba. My father, my father, as I begin to pray, let my helper appear from north, appear from south, appear from east, appear from west by fire, appear now, appear. Nilikwambia mimi sisumbuangi Mungu. Mimi nachukua responsibility ya mtoto. Naanza ku exercise my right as a child. Wewe hujakuta watoto wamekalisha baba yao chini, waambia utugawie shamba. Sio baba amekuwa na interest ya kugawa shamba. Watoto wanaambia baba, tunakuwa wakubwa, tuko na watu, utugawie shamba. Baba hataki, anagawa. Maana watoto ni wakubwa, wamekomaa. Ambaye anaona ni kweli, mumeongea ukweli. So Sunday ya pili mzee mmoja akaja kanisani. Akaja nikakutana naye kwa barabara. Nikamuuliza, wewe umekuja kufanya nini? Maana sikutaka mtu kama yeye hiyo Sunday ya pili, maana angeona aibu yangu. Sikuwa nataka akuje kuona aibu yangu. So nikamwambia watu, nilikuwa nimealika watu wote, najua hawezi wakakuwa washirika wangu Sunday ya kwanza, ndio wakutane wote pamoja, wajue mimi niko na kanisa nzuri, waende na jina mzuri, mimi nibaki na shida zangu. So yeye hakuja hiyo siku, hata baba yangu na mama yangu walikuwa wamekuja hiyo siku. Marafiki zangu zote walikuja hiyo siku. So nikajua hiyo Sunday nyingine mimi nipambane na hali yangu. Nikilemewa, ule aliyeniita ndajua alinienjoy. Namna gani? Bwana namna gani? Tajua alinipima. So nikakutana na huyo mzee, nikamuuliza unakuja kufanya nini? Akaniambia nakuja kanisa. Nikamuuliza mbona hukuja Sunday? Akaniambia si nimeona nikuje leo. Si ndio vizuri leo wakati hakuna hao wengine. Nikafikiria nikaona ni sawa, twende nitakuonyesha kanisa. Alikuwa rika hili. Alikuwa anafanya Central Police wakati ule. Alikuwa koplo. Nikamwambia twende basi. Tukaenda kanisani. Baada ya kufanya ibada, saa hiyo ninatumia redio. Redio ndio amplifier. Ndio unaona mimi natunza vitu vyangu, nimejua shida. Kila kitu Mungu ananipa, ninakitunza na wivu.
Yeah. Ni kweli.
Mimi vitu vyangu sichezei. Sichezei hata kidogo. Maana nimetembea na Mungu, nimejua Mungu anaangalia responsibility ndio akupe vitu. Wengine Mungu saizi hawezi akakupa vitu sababu zile ndogo amekupa hakuna moja unatunza. Nguo zako ni chafu zinanuka. Unarushanga hivi kama magunia. Hata usikunje. Unasema zimezeeka. Kama ungetunza hizo nzee angekuletea mpya. Lakini maana hata hizo nzee utunzi, anasema hakuna haja. So tuna speaker ni mtu nilikuwa naomba. Alikuwa ananipa speaker bila waya. Ninaenda ninakomboa redio na microphone 300. Nina connect na wawili. Hakuna keyboard. Keyboard ni story ya Bunwasi. Unaionea kwa gazeti na kwa makanisa ya watu. Ule mzee akaniuliza ukipata vyombo, viti nakomboa kila moja shilingi 10 10. Tena niko na imani nakomboa 500. Nakomboa viti 50. Niko na imani watu 50 watakuja, wanakuja 10. Viti 14 naenda nachoma. So ule mzee akaniuliza ukipata vyombo, nikamwambia kuna sister hapa, kuja kuja kuja, hao wako na plot pale, tunaweza weka kwao. Akauliza na ukipata hapo hata huko inawekwa. Na akaniambia niko na speaker moja, niko na mixer moja, niko na microphone mbili na viti 20. Huyo msichana alikuwa ananisaidia, alikuwa my secretary, alimwambia tuendee saa hii. Maana alikuwa anajua ile shida tunapitia. Akamwambia hakuna shida, nitakuja nitaleta tu Sunday. Yaani hiyo wiki tulikaa tukiuliza analeta nini? Afadhali tujiwekee asibadilishe mawazo. Huyo mtu alifanyika our miracle. Alikuanga na baraka zetu. Kwa hiyo kuna watu wako na baraka zako. Wale watu wasipopatikana, my friend, you struggle. Unaona hizi vyombo zangu ziko hapa zote, nilibaiwa na mtu mmoja. Hizi speaker zote nne, amplifier ya kwanza na keyboard ndio sikubaiwa, na microphone hii yangu Alinipa pesa nikanunua microphone mbili nikabaki na balance. Alinipa 40,000 ninunue microphone. Mtu mmoja. Yaani mtu aliye na baraka za kwako. Kuna mtu ako na baraka zako. Kuna mtu akikuajiri, huyo mtu ijapokuwa amekupa kazi, Mungu amekuunganisha na yeye, maana ule mtu ana baraka za kwako. Hii connection ya kazi itaanza kufanya baraka zije kwako. Unajua mimi nimejua na baba yangu kwa mfano. Bosi ya baba yangu amefanya kazi miaka nyingi. Na siku ya leo bosi ya baba yangu anampa kila kitu. Solar heater chukua beba. Gate ya kingoa chukua beba. Sijui microwave cooker ile gas kubwa chukua beba. Solar chukua beba. Battery chukua beba. Generator chukua beba. Yaani baba amejaza vitu nyumbani kutoka kwa boma moja. Tena vitu za kifahari za kitajiri. Bosi yake maana anampanejia farm yake kubwa na kuna nyumba kubwa analetanga watalii. Akitoa kitu, wewe yeye kuja beba hizi. Kuna mtu ako na baraka za kwako, usipompata utakula shida mpaka Yesu arudi. Hebu inua mkono, sema kwa jina la Yesu, mtu aliye na baraka zangu, mtu aliye na baraka zangu anipate kwa jina la Yesu. Sema amen. Ya pili, kuna watu wanafaa wakubariki, lakini nataka niangazie kesho. Nataka niangazie kesho ndio nikupeleke pole pole. Yaani kuna mtu anafaa kukubariki. Hiyo ni sehemu ya pili ya hiyo point. Nataka nifuke hiyo sehemu ya pili ndio niangazie kesho nikiwa na muda, niende sehemu ya tatu. Bwana asifiwe sana. So tumeona baraka ziko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Tukaona search the matter out. That is Proverbs chapter number 25 verse number 2. Mstari wa pili. Tumeona number 2, there is a blessing iko na watu. Na kuna watu wanafaa wakubariki. Tumeona Melchizedek ndiye alitumiwa na Mungu kumbariki Abrahamu. Kuna watu usipobarikiwa, nitakuonyesha kesho hawana kitu, wako empty. Hawana kitu. Zilitolewa kwao kitambo kabla wazaliwe, hawana kitu. Vitu ziliibiwa, waliteliwa wakapata kila kitu imeibiwa kwao. God bless you, unaweza keti. Sababu kesi yako sitafikia leo. Fikiria nitaifikia leo. Yaani walizaliwa, mlizaliwa mkapata watu kwenu waliporwa kitambo. Nyanya yako ndiye aliporwa, aliporwa vitu zake, akaporwa za watoto yake, akaporwa za wajukuu na vitukuu. Yaani kila mtu akizaliwa ni kama ameandikiwa poverty. Anakuwa poverty automatically. Anakuwa poor tu. No matter, kuna mama tulikuwa tunaongea na yeye, ni sijui alikuwa na pastor, ni sisters. Nikamwambia kuna maisha unaweza ishi kila kitu unajaribu ife. Akaniambia kipasta, mimi niliishi hivyo. Aliishi hivyo. Hata akaambiwa na watoto, nimeambia umejaribu kila kitu. Hakuna kitu hujajaribu. Umeweka buchari, umeweka duka, umeweka sijui nini. Hakuna moja inainukanga, kila kitu ni kukufa. Yaani watu wakijaribu waweke pesa kwako ni hasara wanaenda. Kwa sababu mshaekewa atmosphere ya poverty. Ndio mazingizo nayo. Hakuna kitu iko ndani yenu, hakuna prosperity, hakuna utajiri ndani yenu hata kadogo. Hakuna, hata mkienda shule hakuna kitu mnashika. Yaani ushaiona mwalimu anafundisha. Nafikiri wale walimu hapa mnanielewa. Ushaona mwalimu anafundisha, anauliza mtoto nimesema nini, anakula mdomo. Mpaka darasa lote linacheka. Mwalimu umeona hivyo? Yaani watoto wenzake wanabaki wa kucheka kwa sababu hawaelewi imekuwa aje huyu hajashika. My brother alikuwa hivyo. Mimi nilienda darasa moja nikatamani singekuwa nasoma na yeye. Maana my brother akikosa kujibu hata mimi ninabeba aibu yake. Naambiwa ndugu yako hakuna kitu anashika. Kwa hivyo ni ndugu ya, ijapokuwa mimi nashika aibu yake tunashiriki. My brother hakuna kitu alikuwa anashika shuleni. Lakini nitakwambia siku moja kwa nini. Soma kitabu changu, those zimeisha, nimeuza, zilikuwa nimebeba huku zimeisha. Zimeisha, sikumbuki kama kuna kitabu kimebaki yoyote. Nilibeba tu mbili accidentally ziliingia kwa mfuko. Nikipata vitu zangu nikarusha. Lakini nafikiri ziliisha, niliuliza my peer akaniambia sina vitabu kwa store.
Asifiwe sana. Yaani mtoto ashiki kwa sababu amezaliwa na deficit. Sasa hao watu nitakuonyesha kesho kile wanahitaji mtu awabariki. Wanahitaji mtu awabariki. Na nitakuonyesha vile Wakristo wanaenda hasara ndani ya kanisa. Kesho nitakuonyesha vile Wakristo wanaenda hasara ndani ya kanisa. Kwa sababu Wakristo wengi wanaenda hasara. Juzi kuna mzee ananipigianga viatu rangi. Napelekaga gari naoshewa, naenda kwake ananipigia viatu rangi. So tukakuwa akinipigia rangi, akapokea ujumbe. Akaangalia. Akaniambia, bwana huyu jamaa tuko marafiki tu, ni mzee mzee, mke wake ashakufa, watoto wake wote wameshaolewa, lakini mimi na yeye ni marafiki tu. Nampenda kumfanya rafiki, naonaga akiwa na tu wisdom. So ni rafiki. Nikiwa anipigie viatu rangi namchukua, tunaingia kwa hoteli namnunulia chai, tunakula tu story. Maana ni mzee. So akanionyesha ujumbe, akaniambia huyu pastor huyu alihubiri kwa redio. Akasema tutume 130. Nikatuma. Nilipomtumia akaniandikia unabii. Akaniambia ninaona mke wako mmekosana, mtarudiana. Yaani mke ashakufa. Sasa hivi kumwambia ile utafuata mke kwa kaburi? Si unaona sasa? Sasa akaniambia bwana huyu jamaa tangu anitabirie sijataka kustori zake tena. Kumbe ile pesa alitoa yote alienda hasara. Ijapokuwa alikuwa anatoa tarajia baraka. Unajua shetani anakotanga pesa ndani ya kanisa. Nitakusomea kesho mstari kwa Ibrania 7:7. Niliwafundisha kuhusu pesa ndani ya ufalme wa Mungu. Nilikwambia mimi niko na license ya kufundisha. Kwa sababu kuna aina nne za kutoa ndani ya kanisa. Na kila utoaji una maana na una jinsia ya kutoa. Utoaji wa kwanza ni sadaka. Ile tutatoa hapa. Sadaka katika hekalu kulikuwanga na lampstand. Ile ilifaa iwake continually. Kwa hiyo kanisa ile itolewi sadaka, taa haiwaki continually. Ndio naona pastor wengine kanisa yao haina taa kwa sababu hakuna dhabihu ya kulisha kuhani. Inabidi kuhani aondoke aende akatafuta biashara, anarudi usiku, akirudi usiku amechoka, hawezi akaomba. Hata Sunday anaamka anaripoti ofisi ama anapita biashara. Kwa hiyo hawezi akaomba kwa sababu hii madhabahu anachunga haina sadaka, hana masaa ya kuweka mafuta kwa taa. Wale watu wako kwa kanisa hawaweki mafuta kwa taa. Kwa hivyo kanisa haina taa. Ndio watu wanatoa offering. Unatoa offering ile unataka. Ya pili inakuanga tithe. Tithe inapewa kuhani wako akubariki. Namba pili ndio inalinda kwako. Unaambia Mungu, nimesalimisha mambo yangu ya pesa kwako. Aidha zinatosha ama hazitoshi, hii mambo yangu ya utajiri nimeisalimisha kwako leo. Mimi siwezi kutajirika bila wewe. Maisha siwezi bila wewe. Hata unajua hufai kutoa 10%. 10% ni ya wale watu wadogo kabisa ndani ya ufalme. Tithe ni ya the smallest in the kingdom. Yesu aliulizwa swali. Yesu aliulizwa swali na Masadukayo. Wakamletea dinari. Wakati ule hakukuwa noti, kulikuwa dinari. Wakamuuliza Yesu, je, unafaa kutoa kodi wewe na mitume wako? Akamwambia, leteni dinari. Akauliza, sura iliyo ndani ni ya nani? Akaambiwa, sasa hii iko na sura ya Kenyatta. Akaambiwa, wakajibu akamwambia kuna sura ya Kaisari. Akaambiwa mupatie Kaisari kile cha Kaisari na Mungu kile ni cha Mungu. Cha Mungu kiko wapi? Bwana asifiwe sana. Umeamka asubuhi kama Anania na Safira, mwambie Mungu tunataka kwenda kuuza shamba. Mungu tunataka kwenda kuuza shamba. Tunahitaji kuona mkono wako kwa kuuzaji wetu wa shamba. Hatutaki wakora, hatutaki watu wana pesa, utusaidie. Basi Mungu anaondoka pamoja na wewe, anakusaidia kwa biashara yako. Ama unafunga unamwambia Mungu nipe kazi, Mungu anakupa kazi. Kwa hivyo Mungu ndani ya pesa zako kuna zake, unachukua za Mungu Unampelekea. Ndio amesema leteni fungu la kumi, ndio kuwa na chakula kwangu. Hii chakula inakuliwa na nani? Unajua kwa nini mapasta wanafanya kazi? Maana hamtoi pesa ya kutosha. Salimia mtu mwambie toa kile chako. Nikushtue. Wacha nikushtue. Unaona kanisa, wale washirika wanakuanga ndani ya kanisa, wanatoshea mahitaji ya kanisa yote wakiwa waaminifu. Washirika wale wako ndani ya kanisa, au washirika wanatosha kumanage mahitaji ya kanisa. Sitaenda zaidi ya hapo, kwa hiyo kwa sababu sina muda. Utoaji wa tatu, aina ya tatu ni upandaji mbegu. Ni kupanda mbegu. Si unasikianga kupanda mbegu? Mtu yote anapanda mbegu ni mtu anangojea matokeo baada ya ukulima. Huyu ni mtu anayetafuta interest. Huyu ni mtu anayetafuta matokeo. Kuna kitu anatafuta. Hakuna mtu anapanda bila kungojea matokeo. Kwa hivyo mpandaji lazima ainspect shamba ile anapanda. Number 1, mbegu ipewi kila mtu kwa sababu ameitisha. Na mbegu ipeanwi kanisani peke yake. Kuna watu, kwa mfano, unataka kuishi miaka mingi. Unataka kuishi miaka mingi tena yenye afya. Ukiwa unatembea hapa na kwa Mekui, unakumbuka, una discover kuna mzee fulani wa hii kijiji mzuri ameokoka, ni wa Yesu. Na amekaa miaka 120 na hana magonjwa, ako na meno yote. Una discover ule mtu ako na dimension ya divine health and old age. Unaondoka kwa safari na mbegu, unaenda kwake, unamwambia baba, nimekuja tu ni uletee hii, uendelee tu kuishi sana na afya. Kwa ule mtu ile kitu ako nayo, kwa sababu ameishi miaka nyingi na ako na afya. Ule mtu atapanda kwako afya na kuishi miaka nyingi, ataweza iweka kwako maana ako nayo. Ndio maana watu wa agriculture wanapima mchanga. Wale wakulima wametosha kibao, wametosha boga, hawaamuki na kupanda. Wanaenda kwa watu wa agriculture, wanamwambia nipimie mchanga, hii mchanga naweza panda nini? Mtu wa agriculture anaingiza mchanga kwa mashini, anamwambia mchanga unaweza panda avocado ama unaweza panda watermelon ama unaweza panda hiki. Kwa hivyo kila mahali mtu anapanda anafaa ajue kile anatafuta. Tuko pamoja? Ndio kupanda ni mtu ana akili anatafuta. Anakaa anakutana, kwa mfano unakutana mtu wa Mungu ako na neema fulani. Uja huko umepanga kutoa. Unajua watu wengi lazima muweke mipango. Lazima uweke mipango, uweke budget. Maandiko yanasema anayeangalia jua ama mawingu hapandi. Yaani yule mtu anaangalianga misimu hapandi. Kwa sababu gani watu wengi hawana mavuno? Ni kwa sababu ni watu wa kuangalia misimu. Anangojea kuja mtu aseme achukue mabasha inue juu. Nataka watu wa mbegu ya 10,000, watu wa mbegu ya 10,000, watu wa mbegu ya 10,000, ashikeni. Watu wa mbegu ya 5,000. Wewe ni mtu mwangalia mawingu, utakaa bila kitu. Na kufundisha. Mtu mwerevu ni mtu anaona mchanga. Biblia inasema mtu apande asubuhi saa 6 hata jioni, maana hajui ni gani itakayotoa matokeo. Nisipokuambia hii mafundisho na kufundisha ukipractice. Unajua ni vitu mimi nimepractice kwa maisha yangu. Mimi ni mtu aliniombea nikamaliza poverty 2013. Niliombea poverty ikakataa kwenda. Hakuna mlima sikupanda. Hakuna mtu hakuniekelea mikono. Lakini watu wengi waliniombea poverty ishi kwangu, wao walikuwa na poverty. So ile walifanya, waliamplify my poverty. Narudia. Unajua, nikupe mfano. Kitu ikianointiwa inafanyanga kuongezeka. Wewe ni poor person, mimi ni maskini, nimekuja nimekumwagia mafuta. My friend, you are going to have anointed poverty. You know, watu wengine poverty yao iko na anointing. Hata kwa ndoto ina manifest.
So ni Mungu aliniambia wachana na hii kisirani. Nilikuwa nimetoka Kampala. Mimi ninahubiri Kampala, narudi kupata nyumba yangu imefungwa. Huko Kampala unapewa shilingi 25,000, hiyo ni 1,000 pesa ya Kenya. Hata haitoshi nauli ya kulipa basi. Na umehubiri, watu wametembelewa na Yesu, watu wameongea na lugha, wote wako chini. Lakini hakuna kitu inawasukuma akupe pesa. Leo kuna watu mimi sihubiri, wananipa tu pesa tu. Wananipa tu pesa bila kuambia wananipa. Na nisipowaongelesha wanasumbuliwa. Nao wakinipa pesa, pesa inaanza kuwatafuta.
Amen.
Maana niko na hiyo. Yaani nawaangushia hiyo smell, nawaangushia hiyo.
Amen.
Yaani ni kitu tu kama mimi mtu aliniangushia. Mtu aliniambia tu uende ubarikiwe.
Amen.
Akanena na ikakuwa real. Nataka hii nikufundishe kesho. So aina ya mwisho ni sacrifice. Unajua vitu nyingi watu wanafanya kwa kanisa ya utoaji, most of them is unacceptable before God. Si mapasta ndio uchukua tunakula na wewe unaendelea kuumia. Bwana, mimi najua nikihubiria watu wengi huenda wakuwe na tatizo na mimi, lakini mimi sinanga shida kwa sababu najua ile naongea. Watu wengi zile vitu wanatoa kwa kanisa ni acceptable. Mtu anafaa kutoa kwa misingi mitatu, ama utoaji unafaa kupita mitihani tatu. Number 1 ni utoe willingly, kwa kupenda, sio kusukuma toa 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 toa. Utoe willingly. Kama hujatoa willingly haitakuwa acceptable. Number 2, utoe acceptable. Kuna vitu haviwezi zikakubalika. Hebu nipatie shilingi 5. Mtu ana shilingi 5. Mtu ana shilingi 5 ama shilingi 1. Ama mashilingi tu. Kuna moja nimerusha hapo kwa hoteli mahali nalala. Nikuja kufagiwa na ule atafagia. Maana sina. Sasa pastor, shika hii. Nikamwambia pastor, mtumishi wa Mungu, oi. Sikuwa na nyingi, wacha nikubariki. Pastor, unaona kama atakubali? Wewe unaona kama atakubali? Ninampea vitu unacceptable. Lakini nikichukua hii the same, the same, the same, the same, the same, the same. Kuja wewe. Kuja huyu, huyu kuja, kuja tu. Kuja tu wewe, kuja tu. Kuja tu. The same. Nimpatie huyu jamaa, shika. Iko namna gani? Basi. Watu wanapeananga vitu acceptable kwa sababu wamekosa revelation ya ule wanapea. Na hiyo ndio shida ya Wakristo. Hiyo ndio shida iko kwa kanisa. Hawaelewi ule wanatolea. Kwa hivyo wafikiri wakiondoka kwenda kwake. Mimi kuna wakati sitoi sadaka. Kama sina sadaka ya kiwango changu sitoi. Sitoi. Afadhali niamke asubuhi nipite benki ni withdraw offering. Mimi nafaa nitoe sadaka kama sijatoa 50% ya all collection offering, at least nifanye 30 to 40 because I'm their pastor. Mimi nikitoa sadaka ikubaliki, nitaangushia washirika wangu nini? Nikiwaekelea mikono na waekelea mikono ya nini? So number 2, you must give acceptably. Yaani vitu ambavyo ule anapokea ana smile. Ndio maandiko inasema, naye Mungu akatuma malaika kutoka mbinguni akamwambia, enda uambie Kornelio, maombi yake na utoaji wake umenifikia, umekuwa kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona? Kwa hiyo lazima mtu mara pili atoe acceptably. Number 3, lazima utoe sacrificially. Hapo ndio tunakuja kwa sacrifice, utoaji wa nne, unatoa sacrifice. Unajua watu wengi sana sana nikifundisha kuhusu madhabahu, mimi naona watu wengine naonea huruma. Mbona ndio askofu nakuja na dhabihu? Ha, nakuja. Mimi sijamuomba dhabihu. Mimi naweza fundisha kuhusu madhabahu na nisipeane bahasha. Maana mimi sitaki uganga uganga. Sifundishi nitafute pesa. Soma kitabu changu cha kuhusu breaking family altars. Point number 1 nimeandika facts about altars. It is hard to break an altar. Sijasema it is impossible. Elewa difference between hard and impossibility.
Ndio unaona many people in the church wako under Satan, family satanic altars. Ukijiangalia wewe na ndugu zako wale wajaokoka wanavuta sigara, mnafanana. Wanakaa kwa manyata, wewe unakaa kwa manyata. Wanalalia mkeka, wewe unalalia mkeka. Watoto wao wanasoma shule moja na ya kwako. Maishule, mavazi mnavaa the same. Wewe unasema Yesu ni Bwana, wanavuta bangi na pombe. Mke yako ana stress, mke yao ana stress. Yaani hakuna tofauti. Ni kumaanisha hakuna manifestation ya Christ in your life. Maana Biblia inasema na Yesu akatembea kwa ufuo wa Galilaya, na watu wote waliokaa kwa giza wakauona mwangaza mkubwa. Watu ambao wameona mwangaza wafanani na watu walio gizani. Ni kumaanisha huko bado kwa giza mpaka sasa. Yohana wa kwanza kifungu cha kwanza, kifungu cha kwanza hapo mstari wa pili, kifungu cha pili ukisonga hivi. You are still in darkness until now. Hivyo ndio watu wengi wako. Sacrificial, unapeana. Sacrifice ni kitu ambao unakaa unasema tutatoa sacrifice. Mungu aliniambia wakati wa corona, nilienda kufunga nimuulize Mungu, wakati wa corona tuna survive aje sisi watu wako? Sisi watu wako, maana corona imekuja. Sisi unataka tufanye aje tusitaabike na dunia, tusiteseke na dunia, unataka tufanye aje? Nikaenda mlimani siku 3. Mungu akaniamsha siku ya tatu saa 9, akanipea prophetic word, akaniambia I will make you tall, I will make you great, you will be seen from far. Hiyo siku ndio my page ilienda global, ndio nilianza kuhubiri global. Nikaanza kuwa kwa wiki nahubiria 5,000 global, 3,000. Then nikiwa kwa barabara nikidrive, akaniambia enda uambie my people wale wanataka kusurvive in disaster prophetically walay a sacrifice. Nikaenda nikaambia watu kanisani, Mungu amesema hivi, mimi siwafuatilii, utolee mimi, you are giving for your benefit. Nikaambia mama, we have to give 100,000. Hii ni corona, we have to give 100,000. Corona imeingia, we have to give 100,000. I told her we have never given 100,000. We are going to give the sacrifice we have never in our entire life. Na nikamwambia we are not going to give it to our ministry. We are going to give to the ministry ya wale watu wanahubiri saa hizi. Nikamwambia tafute mtu mmoja na runinga tumpe. Tafuta mtu mmoja tukaweka kwa mikono yake. Na nikaondoka. Nakwambia kutoka hiyo siku hatukukaa kama watu wana corona. Simu yangu ilikuwa inaingia pesa. Pesa, pesa. Ukienda kwa ofisi yangu nikupe report book yangu, ni accountant. Yanajazanga my personal statement ya kitabu changu ile mimi naandika pesa zangu na za kanisa nitoe tithe. Atakwambia ni mwezi mmoja kanisa yetu ilishuka mmoja. Kuna wakati mmoja wakati wa corona nili receive offering value 300,000 wakati wa corona. One month I received 300,000. Wakati watu waendi kanisa, nilikuwa nakuja kanisa kwetu Juma Monday, kikapu inawekwa hapa. Nikikuja napata pesa. Ninapata bahasha ina 10,000.
Amen.
Ninaokota nasema Elohim, you live forever. Unajua kile kinasumbua kanisa, watu wengi hamna imani. Huyu Mungu mnasema hamna imani, wewe ni mwongo. Na shida sio si unadanganya, you deceive yourself. Ile siku utaacha kujidanganya, uchukue hatua, basi utakuwa na results. My God, my time is up. Nataka niombe. Bwana asifiwe sana. Kuna baraka ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namba 2, kuna mtu ako na baraka zako.
Amen.
Mimi ni mtu aliniombea 2013. Nimetoka Kampala, sina pesa. My wife alikuwa anahubiri crusade mahali tumefungua church Machakos. Nilipofika kule nikamwambia mke wangu, mimi bado nitawacha huku nitarudi Nairobi leo. Ninahisi hamutanipata Nairobi. Nilikuwa moyo wangu unasumbuka. Wallet yangu ilikuwa imejaa coins. My wallet ilikuwa mpaka iko na huku kwa kona iko na maraundi hivi. Vile makoini inakaanga kwa wallet yangu. Nilikuwa nimetandikwa na poverty na nilikuwa na mafuta. Na hakuna kitu baya kama mtu ako na mafuta na hana pesa, anakaanga mganga.
I tell you, go and angalia mtu wote anointed na hana pesa. Kana kanga kamuganga, hata huwezi ukaamini ile miujiza anafanya. Nashinda hii kama mtu kiatu ina anakaa piga vile anabeba ngapi watu huko Murang'a. Viazi huko Murang'a kiatu inainuka hivi. Siku moja kiatu yangu ni Mungu alifanya technology ikaokota kokoto, ikaacha kuisha. Nikitembea natembelea juu ya mawe. Haikuisha. Nakwambia ilikuwa ishatoboka hivi flat. Mpaka dada moja akaniuliza siku moja, niko na rafiki yangu, tumefanya shopping ya 75,000. Lakini kwa sababu sina grace, sina favor, alinipatia tu shilingi 500 out of 75,000 ile alispend. Na sio mwanamke, ni mwanaume. Na hajanunua vitu ya nyumba, runinga, televisheni, alinunua manguo, machakula, tu uganga uganga tu. Ule mtu akaniuliza, we, nakuuliza pastor, huyu mtu ni rafiki yako? Nikamwambia eh. Hawezi akakuonea huruma akununulie kiatu. Tulikuwa town. Nikamwambia usijali, Mungu wa mbinguni atamkumbuka. Ndio hiyo siku Mungu akaniambia usiku, kesho amka, enda mahali fulani. Utapata mtu fulani hapo. Mungu akanipa direction, akaniambia utapata mtu fulani hapo. Kutoka hapo nitakupa speed. Utaweza ku advance. Basi mimi nikaenda pale, nikaambia mke wangu nimeenda mlimani, sijui nitawahi rudi. Mhubiri kanisa, nisiporudi muendelee. Mimi nimeenda. Unajua kuna kitu mbaya wewe mwanaume huwezi ukanunua vitu nyumbani hata sabuni. Unanunuliwa. Unaoga na sabuni ya mama, unakula chai ya mama, hata huwezi ukasema niletewe chakula, unanyamaza tu. Unanyenyekea tu. Itabidi kama wewe ni mwanaume una akili nzuri unyenyekee. Pesa hujatafuta unaongelesha, unainua sauti ya nini? Wacha kujifanya hapo mwanaume na pesa si yako bwana, nyamaza. Nyenyekea. Mpaka Bwana akuinue. Bwana akikuinua ongea. Kama hujainuliwa nyamaza kabisa. Nyenyekea tu. Mungu anakufundisha kunyamaza. Mungu anakufundisha kunyenyekea ukipata pesa. Anakuambia ukumbuke ulilishwa. So nimeenda kwa mlima. Nimeomba shakatatatatabusa. Mtu amekuja, Mungu akaniambia yule mtu nikwambia ni yule. Maana alikuja na V8. Nikafikiria ni akili yangu mbaya, ni tamaa ya pesa niko. Nikamwambia Mungu acha niombe. Nikaomba 7 days. Mungu akaniambia ule mtu nikwambia ni yeye. Nikamwambia sawa tu. Acha niendelee. Nikaomba 10 days. Niko prayer and fasting. Ndio nikakuwa sure sio Range Rover nilimwona nayo na V8. Nikatamani, nikaenda kwake, nikapata ni mtu very humble. Nikamwambia nataka kuongea na wewe. Basi nikamweleza vile Mungu aliniambia. Akaniambia ni sawa tu hivyo, sio mtu wa kuconvince haraka. Ni sawa tu hivyo, nimesikia. Nikamwambia na mimi nilikuwa naomba hivi na hivi na hivi. Basi akaniambia ni sawa, nitakuombea. Tulikuwa watu wawili. Tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Jeremiah. Pia yeye alikuwa na shida. Yaani ako na plot ya kanisa lakini kanisa haina mtu. Akamwambia umevaa uniform mbaya. Uniform yako ndio shida kwako. Shida yako ndio ubadilishe uniform. Badilisha uniform, shida itakwisha. Huyo akaambiwa ondoka, mimi nikabaki. Nikaombewa, nikainamisha kichwa. Nikaombewa hiyo maombi, nikichukua yote vile maandiko nasema naye Yusufu, Samueli hakukubali neno moja lianguke chini, mbali aliichukua. Nikakaa kama Samueli alipokuwa akiongeleshwa na Eli. Nikaichukua kila kitu nikaenda naye.
Amen.
Tushapanga ordination. Nikaenda, maana mimi najua kuprint, nikatengeneza tu makaratasi twa kualika marafiki yangu waje ordination yangu. Nikapelekea rafiki yangu mmoja Thika, nilijua ana tu pesa, anaweza kuja aniletee kabahasha iko na kitu. Unajua kwa pasa lazima ukuwe na akili kidogo. Huwezi ukaalika ordination wasi watu wakaleta gift ya celebration. Una ujinga ujinga. Sasa nafikiri ni Mungu tu alinipa hiyo hekima. Nikaenda nikitoa kwa dirisha, maana ako na hardware, kukakuja customer. Nikamwambia, maana unajua ukiwa una pesa lazima unyenyekee. Kuna watu hapa kunyenyekea sio wanyenyekevu. Ni pesa hawana. Ile siku atapata pesa, my friend pastor, utatafuta the humble person, the humble brother ukose. They are not humble. It's money they don't have. So nikaondoka kando kidogo. Kumbe nishaekelea biashara duka ya mtu half a million nikiwa na 5,000. Kila unahitaji ni mtu akunenee.
Unahitaji utafute vile atakunenea, maana watu wale wanaweza ni wachache na mioyo yao kuifikia sio rahisi. Simama na miguu yako ndio nimalize, ndio nisije nikachelewa kama kesho. Nataka tu labda niombee watu wawili watatu na Mungu atawasaidia, kwa sababu Mungu aliniambia tu niongee kuhusu baraka, kwa sababu kanisa isipobarikiwa, mahali kanisa inaelekea ni mahali ya hatari. Utabidi wewe 666. Nakwambia usipokuwa na pesa wewe utaenda kuwekwa 666. Usifikiri watu watawekewa kupenda, ni mapambano na shida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tangu hiyo siku mimi sijajua shida, sijajua maskini. Siku moja mhubiri mmoja rafiki yangu na mheshimu na mchukua kama kuwa ni mkubwa sana, alikuwa ameweka crusade, akatoa posta kama vile mtu anaweza toa posta, kama mtu atoe posta hapa Lodwar, alafu pasta rafiki yake aone hizo posta, amwambie pasta fulani kuja. Akaingia kwa ofisi akamwambia, nimeona ile posta yako. Akamwambia hivi, nataka nikupe siri, huyo mtu umealika ni mtu ya Mungu. Huyo mtu umealika ni mtu ya Mungu. Tafadhali akikuja fanya hivi, muendee airport vizuri, tafuta gari za kutosha za kumwendea airport, mumupembeleze, mumutafutie hoteli nzuri, mumutafutie sadaka nzuri. Ile maombi anaombanga Mungu anasikianga, kile atanena kwenu itatimia. Hii ni nafasi Mungu amewapa, msiipoteze. Huyu ni pastor anaongelesha pastor mwingine. So ule pastor akapokea ule mhubiri. Kanisa ilikuwa hata na madeni, wameshindwa kulipa madeni yao, wakasema sadaka yote tutaokota, tutampa huyu mgeni wetu. So wanaokota sadaka, wanaokota pesa nyingi, maana ni mhubiri mkubwa. Unajua mhubiri mkubwa akiwa watu wanatoa sadaka kubwa, wanatoa sadaka, anawekewa yote, inapangwa, anapelekwa kwa ofisi, tena anapelekwa na motorcade kwa hoteli, so anaingizwa. Wakati mkutano uliisha, ule pastor akaita ule mwingine, akamuuliza unataka nini? Akamuuliza what do you want? Akamwambia I want the dimension. Akamchukua akamwekelea mikono, akamwambia from today what I have receive. Hapo ndio alianza kuombea wafu akafufuka, kuombea watu wana mashida, viwete zinainuka, yaani vitu ikatende, ministry yake ilifunguka pale. Bwana asifiwe sana. Najaribu tu kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Angalau maisha yako ibadilike. Mimi ule mtu nilipoona maisha yangu imebadilika, nikaenda nikaambia baba yangu mzazi, mimi kuna mtu Mungu aliniunganisha na yeye, na Mungu ule mtu ana Mungu, siwache tumlete nyumbani anene huku kwetu. So baba yangu ndugu zangu akabisha, my own brothers wakabishana, nikamwambia sawa, mimi sina shida, mimi angalau saa hizi naendesha gari yangu ya kwanza. Hiyo ni 20. Mimi niliombewa mwaka moja nikaendesha my first car. Naendesha gari yangu ya kwanza, babangu akaona, ndugu zangu asikizi. Sasa uzuri baba yangu mimi ni bishop yake. Nikaalika yule mtu akakuja kuhubiri national conference. Baba yangu akasikiza neno ikiteremka, ufunuo. Alishika kwa mlango mkono. Akaniambia huyo ndio yule mtu uniambia, niambia eh. Akaniambia muulize anaweza kuja lini kutoka leo. Nikamwambia nitamuuliza saa hizi, wacha tumrelease honorably aondoke. Basi mimi nikafungua mgeni wangu akaondoka. Basi nikampigia simu baadaye, nikamuuliza, nikamwambia kuna hivi na hivi. Nikamwambia baba unataka kama nikasema hata kama kesho, basi naambia tupe siku ile utatupa, tuko sawa. Nikamchukua nikampeleka kwetu kwa boma. Nataka kukuambia hivi, nisipo kukuombea hii knowledge ukishika na uiweke kwa maisha yako, I assure you no demon will stand on your life. No trouble will be hard. What you need is to identify that person. Kila unahitaji ni hicho, you identify, umtambue ule mtu. Basi Tukaondoka tukaenda kwetu. Kwetu kulikuwa na shida. Sijawaambia baba yangu alikuwa analipwa mshahara 5,000. Dadangu akiwa secondary, my father analipwa 5,000. Dadangu ametoka secondary 1990 95. Mimi nimeokoka nikaanza kuhubiri, babangu hajaiongezwa mshahara. Amepiga 10 years no salary increment. Analipwa. My father anaishi na shida. So mimi ndio niliombea baba yangu mshahara wake ukaongezwa. Baada ya mimi kubarikiwa, aliambiwa na Mungu anipe mshahara wake kama askofu. Disemba akaleta mshahara wake yote. Hiyo Disemba mshahara wake ikapigwa double. Lakini sasa unajua huyo mtu hakuna kitu amefanya. Hii pesa na watoto wa secondary 5,000. Ile maskini mimi nilikuwa kwetu hujaiona. Nilikuwa naambia wajuzi kwa ofisi tukiwa kwa hoteli. Naambia mimi baba yangu ashanitembelea shule akanipa 20. Na mimi sijaimlaumu baba yangu maana hakuwa na kitu. Maana umaskini ulikuwa umekuja kwetu na ukaketi na ukahakisha moto ukaanza kuota. Bwana asifiwe sana. Leo ukienda kwetu kuna gari kila siku. Ukienda kwetu nyumbani kuna gari. Baada ya miaka 4. So nikampeleka kwetu. Nikaita ndugu zangu na baba yangu na mama yangu. Tukaambia mtumishi wa Mungu, sisi tumekuita tu uje unene. Ile baraka uko nayo tumeamini huyu Mungu, nena huko kwetu basi. Baba yangu alikuwa ametafuta sadaka ya kama ng'ombe 30,000 hapo 20. Kaka kwa bahasha, ndiye tafute dhabihu kubwa, mwache uganga uganga mko naye. Babangu akanisikiza tu, babangu ananisikizanga. Watu wote wanaweza kusanyika waongeleshe babangu akose kusikia, lakini mimi nikimwambia atasikia. So babangu tukaomba. Ndugu yangu alikuwa maisha imeenda sengemnene, hana mbele wala nyuma. Ndugu yangu akaajiriwa na Safaricom. Ule mwingine alikuwa amechanganyikiwa, kuchanganyikiwa kukaisha, akaseto mtu mmoja akambariki na rafo. Mtu akambariki tu na rafo tu, shika hii nimeishi nikubariki. Ndugu yangu akauza rafo, ako na chemistry kubwa sana. Alinunua gari lingine juzi akauza, akafungua branch ya chemistry. Na kuongelesha kuhusu baraka. Kuna watu wako na baraka zako, na wale ulinyang'anywa, kuna mtu anaweza sema urejeshewe. Bwana asifiwe sana. Na ndio mimi mara nyingi nafundisha na ushuhuda ya kwetu ama kwangu. Na nawaambianga ule anabisha, oje twende tu Nairobi. Niko na nafasi moja imebaki kwa gari, naweza kukubeba. Peleka Nairobi nikupetembese, nikufanye utalii. Bora ukifika Nairobi ulipe hoteli ya kukaa. Fare ndakulipia. Na uwe na ya kurudi Nairobi. Bwana asifiwe sana. Na ndiko ni witness, ameenda kwetu, anajua baba yangu huyu. Bwana asifiwe sana. Leo ninatangaza itarejeshwa kwako.
Ninasema itarejeshwa. Aliyetoa baraka kwenu ninamkamata kwa jina la Yesu. Inua mikono, anza kukamata. Ninasema nakamata, ninasema nakamata. Aliyetoa baraka, aliyetoa baraka, aliyetoa utajiri, aliyetoa maana ya masomo, aliyetoa maana ya maendeleo, aliyetoa maendeleo kwenu. Shababababababoska lemana mabosko pondo bagado ripapapapapa lekoposokodo bagada rikombraskavando bale inamamamamama sando laba likoposko pondo bagado rapapapapapapa shikolo bababo. Ninasema restoration, ninasema restoration, ninasema urejesho, ninasema restoration, ninasema urejesho kwa mtu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Ninasema watu warejeshwe vile shetani aliiba, vile mapepo iliiba, vile wachawi waliiba. Ninasema baraka za mtu, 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 ninasema the blessings of God, ninasema mabaraka za Mungu ambazo hazina majuto, the blessings of God which are without repentance, baraka za Mungu ambazo hazina majuto, ninasema ziachiliwe, ninasema ziachiliwe, ninasema ziachiliwe. Shakadadadadadada likidebababababu Shakala baba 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 rapala baba sando babo ripolo sakando babo rimala masando baba leko prokoskapa. Ninaachilia the blessings of God. Ninawachilia the blessings of God. Ninawachilia the blessings of God. Ninawachilia baraka za Mungu ambazo hazina majuto. Ninasema baraka za Mungu likaya baba baba babo rapala baba babo. Ninasema baraka ambazo hazina majuto. Ninasema baraka za Mungu, baraka za Yesu, baraka za Yesu. Ninawachilia baraka za Yesu. Mwizi aliyeiba kwenu, mwizi aliyeiba kwenu nimemkamata. Mwizi aliyeiba kwenu nimekamata. Nimeshika mwizi mateka, nimeshika mwizi mateka, nimeshika mwizi mateka. Fire is on you. I say fire, I say fire, I say fire, I say fire, I say fire. Nimemshika mwizi, nimemshika mwizi, nimemshika mwizi, nimeshika mwizi, nimemshika mwizi aliyeiba kwenu, aliyeiba kwenu, mwizi aliyeiba kwenu, nimemkamata, nimemkamata, nimeachilia moto. Lelelelele baba baba shakando baba babu, ninaachilia moto, ninawachilia moto, ninawachilia moto, ninawachilia moto. Wezi wa kiroho, wezi wa kiroho nimewashika, wezi wa kiroho nimewashika, nimewashika wezi wa kiroho, nimewashika wezi, nimewashika wezi, wezi. Nasema warejeshe mali, nasema wezi warejeshe pesa, ninasema wezi warejeshe pesa, ninasema wezi warejeshe pesa. Ninaweka alama ya utajiri, ninarejesha utajiri, ninarejesha utajiri, ninarejesha utajiri, ninarejesha utajiri, ninarejesha utajiri, nimerejesha utajiri, nimerejesha utajiri, nimerejesha utajiri, nimerejesha the blessings of God. Ninawachilia the blessings of God, nawachilia the blessing, nawachilia the blessings of God, ninawachilia the blessings of God. Ninasema the blessing, naachilia baraka za Bwana, ninawachilia baraka za Bwana, ninawachilia baraka za Bwana, ninasema baraka za Bwana, ninawachilia the blessing. Rababababosha lepando bababo shakando bababo, ninasema baraka za Bwana. Wale walioiba mali, wale walioiba kwenu, walioiba utajiri, walioiba utajiri, nimewashika, nimewashika mateka. Ninasema nimewashika, nimewashika mateka, nimewashika wezi mateka, nimewashika wezi mateka katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nimeshika wezi, nimewashika wezi mateka. Warejeshe pesa, wakurejeshe nyota. Ninasema nyota irejeshwe, nasema nyota irejeshwe, nasema nyota irejeshwe. Fire! Shakala baba baba bosha, ripolo baba baba bo, shando baba baba babo, shakando baba babo, lepando baba bo. Ninashika wezi wa utajiri, nimewashika wezi, wezi wanaotafuta mkate yako nimewashika. Nimesema urejesho, nimesema restoration, nimesema restoration, nimesema restoration by fire, by fire, by fire, by fire. I announce restoration. Naachilia anointing, ninawachilia anointing. Nimevuruga, nimevuruga wezi, nimewavuruga kwa anga, nimeachilia bomu za moto, bomu za moto, bomu za moto, bomu za moto. Rabababababo, shando babababo, shaka loparabalaba shando babo, ripala bababo shaka loparabakando babo, lepando bababo shaka lababo, ribalaba shando babo. Nawachilia the blessing, nawachilia the blessing, nawachilia restoration, nawachilia restoration. Nasema irejeshwe, nyota irejeshwe, nyota irejeshwe. Nasema nyota irejeshwe, nasema nyota irejeshwe, ninasema nyota irejeshwe, nyota irejeshwe, nyota ya familia, nyota ya familia, nyota ya familia. Nasema nyota ya familia irejeshwe kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, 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 nasema kwa jina la Yesu. Kila mwizi, kila mwizi, mwizi teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea, teketea, teketea. Nasema teketea, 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 teketea. Rabababababa, likando babababo, shando babababo, shaka likomolobokoto magaya. Somebody lift up your hand and pray, lift up your hands and pray. Tangaza restoration. Nasema urejesho, ninasema restoration by fire, ninasema restoration, ninaachilia anointing, nawachilia anointing, nawachilia the power, the power.
Vitu zenu zile ziliibiwa, ninarejesha vile ziliibiwa. Wezi waliovunja wakaingia, nimewakamata in the mighty name of Jesus. Nasema restoration, nasema restoration kwa anga ya kanisa, kwa anga ya kanisa, ninasema restoration, ninasema irejeshwe kwa anga ya kanisa, kwa anga ya kanisa, kwa jina la Yesu Kristo. Shakala baba baba babu, ripando baba baba babu, shatando baba baba. Somebody inua mikono yako juu. Ninaachilia neema ya utajiri kwa hii anga. Nimeachilia neema ya utajiri kwa hii anga. Aya moja, pumua ndani hiyo neema, pumua fire. Pokea vitu vyako, pokea pesa, pokea prosperity, pokea hekima, pokea wisdom, pokea kwa jina la Yesu, pokea ideas za kutengeneza utajiri, pokea hekima kuhusu nyota yako. Ninasema pokea your star, ninasema receive your star, ninasema receive your star, nasema receive your star, receive a favor. I say receive a favor, pokea favor, nasema pokea favor kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema supernatural favor ndio ninaachilia kwa anga ya leo. Ninasema ile uliibiwe irejeshwe, na wale mlitolewa kila kitu, wale walitoa baraka kwako, wale walitoa marriage kwako, wale walitoa favor kwako, wale walitoa opportunities yako, wale walikupitanisha na baraka, wakakupitanisha na marriage, wakakupitanisha na kazi, nimekurejesha kwa kalenda, nimekurejesha kwa kalenda, nimekurejesha kwa kalenda ya maisha yako leo kwa jina la Yesu. Nimekurejesha kwa kalenda ya maisha yako. Somebody lift up your voice and pray. Lift up your voice and pray. Shalabababababa. Luparabakandebabo. Yepalabalabababo. Shakalababababo. Ripalabababo shaka. Ripalababo shado. Rimalamashando bababa. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. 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 Thank you, Jesus. Naachilia nguvu za Mungu kwa hii hawa. Ninaachilia nguvu za Mungu. Ninaachilia nguvu na uweza. Pokea kwa hiyo mikono. Ninaachilia nguvu za Mungu kwa hiyo mikono. Ninasema kazi ya mikono yako itabarikiwa. Kutoka leo utakuwa na matokeo. Utakuwa na matokeo ya kazi. Kazi ya mikono yako itatoa matokeo. Au utakuwa na mikono haina kitu. Nimetabiria mikono yako kwa jina la Yesu. Nimeachilia utajiri ndani ya kanisa la Yesu. Nimekemea poverty, nimeondoa poverty, nimeondoa failure, nimeondoa frustration, nimeondoa disappointment, nimeondoa vitu vidogo, nimeweka vitu kubwa kwako, nimekuwekea vitu kubwa. Pokea kwa jina la Yesu. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. Thank you, my God. We bless you, Redeemer, and we honor you. Baba, tunaombea haya madhabahu. Ninatangaza haya madhabahu itang'ang'ana. Haitang'ang'ana kufanya kazi yako. Baba, naomba hekima ikawe kwa viongozi wa hii huduma. Wakaongozwe na hekima, wasiongozwe na patterns za watu, wasiongozwe na idea za watu. Baba, wakaongozwe na idea za mbinguni, wakaongozwe na pattern ya mbinguni. Kusudio la Jehova likatimie kwao, nalo jina lako likasifiwe, nalo jina lako likatukuke kwao. Nimewabariki hao wapendwa in the mighty name of Jesus. My Father, my Father, those who deserve the blessing, I command them to receive. Those who are worthy this blessing, I command them to receive. Ninapanda kwa kila mtu ambaye ulinituma nikapande kwake. Nimepanda kwa kila mtu, nimepanda kwa kila mtu, nimepanda kwa kila mtu, nimepanda kwa jina la Yesu, nimepanda kwa jina la Yesu, nimewapandia kwa jina la Yesu. Vile nilipandiwa, nimewapandia baraka, nimewapandia ufanisi, nimewapandia kuendelea kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Patia Yesu shangwe, patia Yesu vigelegele, patia Yesu shangwe, patia Yesu vigelegele, patia Yesu shangwe. Kama uko mgonjwa nataka usonge tu mbele, niko na dakika 2. Kama uko mgonjwa nataka songa tu mbele. Kama una mahali panakuuma sasa sio, kama uko mgonjwa tu songa mbele. In case you are sick, that's in case I pray for 2 minutes.
Sitapitisha hapo 2 minutes kwa sababu kwambia saa 3 mimi namaliza ibada. Naona watu wamepona. But that is very beautiful. Amen. Kesho labda nitachukua testimonies mbili tatu. Kama uko mgonjwa, kama unasonga songa mbele kwa mbio, tena kwa mbio, maana dakika imebaki moja. Saa 3 mimi namaliza ibada. Saa 3 sipitishi. Wale niliombea jana, nitachukua ripoti yenu kesho. I'll receive your testimonies tomorrow. Ni mtu ameangusha simu eh? Basi mwenye simu atakujia. In the mighty name, mikono yenu. Mtoto unagonjeka nini? Kichwa ina shida gani? Eh? Ya mgonjwa huyo. Mgonjwa? Mimi si mgonjwa na kupumulia wewe afya. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Nasema temperature yako ishuke. Ishuke mpaka kwa temperature ifaayo. In the mighty name of Jesus. Mtoto nimekuweka huru kwa jina la aliyenituma anaitwa Yesu Kristo. Nimekuweka huru kwa jina aliyenituma anaitwa Yesu. Kwa jina la Yesu. Shida yako gani? Kichwa. Right now. Right now. Nasema kichwa.